Tunaanzia huko nchini Urusi. Hatimaye Urusi imesema silaha zinazotolewa na mataifa mengine kwa Ukraine huenda zikasababisha vita ya dunia. Mshirika wa karibu wa Rais Putin, Volodin, amenukuliwa akisema kuwa misaada hiyo kwa Ukraine inatishia usalama wa Urusi inaweza kusababisha janga la dunia na kusababisha pia ugumu kwenye majadiliano ya kuitaka Urusi isitumie silaha hatari zaidi. Akihojiwa na DW Swahili imeripoti kuwa mshirika huyo ambaye ni spika wa baraza la chini la bunge la Urusi ameonya kuwa msaidizi wa Marekani pamoja na jumuiya ya kujiamini NATO kwa Ukraine unaweza kusababisha vita kali ya dunia. Ni taarifa kutoka kwa nchini Urusi. Hatimaye Urusi imesema silaha zinazotolewa na mataifa mengine kwa Ukraine huenda zikasababisha vita vya dunia. Mshirika wa karibu wa Rais Putin, Volodin, amenukuliwa akisema kuwa misaada hiyo kwa Ukraine inayotishia usalama wa Urusi inaweza kusababisha janga la dunia na kusababisha pia ugumu kwenye majadiliano ya kuitaka Urusi isitumie silaha kali. Na taarifa kutoka huko jijini Mwanza, hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiwa jijini Mwanza kwenye mkutano wa kwanza wa hadhara wa chama hicho toka Rais Samia Suluhu Hassan aliporuhusu mikutano ya vyama vya siasa, amewapongeza polisi mkoani Mwanza kwa kusimamia usalama tangu kuanza kwa maandalizi hadi kufanyika kwa mkutano mkuu wa Chadema. Ulifanyika mkutano bila kuwakwaza viongozi, wanachama na wengine raia. Naomba wana Mwanza kwa kauli moja ni muunge mkono nami kuwaunga polisi, kwa shukuru jeshi la polisi kwa namna ambavyo kuanzia tumeanza hii mikutano ya hadhara, maandalizi yake wamesimamia na sisi kuhakikisha usalama upo, hawajatukwaza kwa kutoa mambo yao ya kawaida. Na polisi, ndugu zangu, nyinyi ndugu zetu, tuwaambieni, tuwapigieni makofi. Haya ni makofi ya kulilia taifa. Haina maana kwamba Chadema leo tumekubaliana kwamba sisi ni wateja wa serikali, lakini pale wenzetu wa upande wa pili wanapofanya jambo jema, naomba wanachadema kote nchi nzima tuwapongeze. Hawa ni ndugu zetu. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema Freeman Mbowe akiwa jijini Mwanza kwenye mkutano wa kwanza wa hadhara wa chama hicho toka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliporuhusu mikutano ya vyama vya siasa, amewapongeza polisi jijini Mwanza kwa kusimamia usalama tangu kuanza kwa maandalizi hadi kufanyika kwa mkutano wa Chadema bila kukwaza viongozi wanachama wa chama hicho. Na katika michezo na burudani, hatimaye timu ya Arsenal the Gunners nchini Uingereza imeweza kumtandika vilivyo timu ya Manchester United goli 3-2. Timu ya Manchester United ilikuwa ya kwanza kupata goli kupitia kwa striker wake Marcus Rashford. Goli la kwanza aweza kutupia kuwafunga Arsenal, huku Arsenal wakisawazisha goli hilo kupatia kwa Nketiah. Arsenal waliweza kupata goli la pili kupitia kwa winga fundi Saka baada ya kupiga chenga na kuwaacha mabeki wa Manchester United, inaweza kutupia goli la pili. Manchester United wenyewe waliweza kusawazisha goli hilo kupitia kwa beki kisiki anayetokea katika nchi ya Argentina Martinez. Aliweza kupiga kichwa safi na kuzama kimiani na kuweza kutoa matokeo ya goli 2-2. Mpira uliendelea kuwa kasi kwa Arsenal the Gunners wakimsakama Manchester United. Walifanikiwa kupata goli la tatu kupitia kwa Nketiah na kufanya matokeo ya baki 3-2, huku Manchester United wakibaki wakiduaa katika dimba hilo la Arsenal the Gunners. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.